Wewe sema, jiachilie. Amen. Hallelujah.
Kanisa hili lina sehemu nyingi, kuna zoni, kuna idara nyingi, kuna waimbaji, kwaya. Kwa hiyo nilitaka haya mengine hajashukuru mama, tutaendelea kushukuru. Kwa leo nishukuru tu Mungu, na mimi kuna maneno ambayo nitasema mbele zako, basi yawe hayo. Baadaye kijana wangu ataimba,
Amen.
ataimba, nitangulie kusema baba. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Nani nisogeze. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu, mimi mwenyewe niombe rehema mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Nilikuwa nje ya amri moja katika Biblia. Inasema msiache kukusanyika pamoja. Sijui mnisomee.
Tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Asante. Bwana asifiwe. Siku ile inakaribia, ni siku ya hukumu. Sasa mimi kwa miezi 7 nilikuwa nje ya amri hii. Nilikuwa nje kabisa. Sijahudhuria kanisa miezi 7. Ndiyo leo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mangapi nimemkosea Mungu? Mungu tunamkosea kwa mambo matatu makubwa makubwa: kwa kunena, kwa kuwaza, kwa kutenda. Sasa jinsi nilivyokuwa nauguzwa, nilikuwa na mambo mengi sana kichwani. Wakati fulani mama ambaye alikuwa ananiuguza nilimchukia, nilimtukana, nilimdharau, lakini yeye akanivumilia tu. Sasa kama nilikuwa nawaza vibaya, nilikuwa nanena vibaya, nilikuwa natenda vibaya, naomba rehema kwa Mungu anisamehe. Na kweli anisamehe. Mke wangu angekuwepo hapa, yeye angekuwa anakumbuka kwamba hili na kweli ni kweli ni kweli. Bwana pewe sifa. Baada ya hili nimshukuru Mungu. Nimshukuru Mungu. Mungu amenitetea sana mimi. Wale wanaotoka Nzovwe, kuna watu wamepigwa na pikipiki, wamegongwa na pikipiki, wamekufa. Tumezika. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Watumishi wa Mungu, mimi ni nani? Siku ile mimi Mungu alinitetea kweli. Nasema ule mguu kuumia, ingelikuwa ni kichwa, nisingekuwepo.
Lakini Mungu mtetezi wetu, Mungu anayetupigania, Mungu anayetujali, namshukuru sana. Nimetenda nini mbele zake? Ni huruma zake. Bwana pewe sifa. Kwa hiyo kulikuwa na mengi ya kushukuru. Mtaendelea kushukuru kanisa, msije mkasema mbona sisi hajatushukuru. Mchungaji, una sehemu nyingi sana. Nitakuja kushukuru mama kiwepo. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu tu kwa kunitetea. Namshukuru sana. Hiki kidonda hiki kuna muujiza. Mpaka daktari akasema, wewe mzee sio kawaida. Vidonda hivi vinakauka haraka namna hii. Nikasema wanaomba watoto wangu. Nikasema yote haya ni maombi. Ndio maana Mungu alinitendea muujiza. Nimepona. Bwana pewe sifa. Hebu niishi hapa, namshukuru Mungu.
Maana ulisema nitasema mengi.
Mengi japo.
Oh, uliniahidi siku ile. Ulisema mimi nitasema mengi. Kumbe umemsubiri mama aje.
Bwana asifiwe.
Pigie Yesu mama. Haleluya. Yaani moyo wake.
Kwa sababu leo naye alijiandaa vizuri tu. Lakini unajua mchungaji, lililotokea lingine.
Najua. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo sasa naomba tu nimshukuru Mungu kwa hali na mali. Naomba chombo hapa. Shukuru tu.
Amen.